Karibu sana Ruangwa. Udie dakika 45 za kipindi cha kwanza kati ya miamba hii ambayo inakwenda kusaka alama tatu muhimu. Nani ambaye ataweza kutamba katika uwanja huu wa Majaliwa? Hicho ndicho kikosi cha Namungo ambacho kama kawaida kule mbele yuko Fabrice Ngow ambaye ana mabao matatu. Waamuzi ndo hao kama alivyokuambia hapo awali, hao ni Coastal Union wagosi wa kaya. Kule mbele kama kawaida wameweka watu wawili, Athumani Makambo na Maulidi Maabadi, ambao na huyo ni kocha wa Namungo Mohamed Muya, kocha wa Coastal Union. Huyo Isiaka Mwalila kutoka Dar es Salaam. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana Ruangwa ya mbili tatu inazungushwa ndani, Fabrice Ngow, lakini anayewahi kule Willy Ball Maseke jipanga kwa uzuri kabisa kule, nawekwa ndani huko nafasi Wangoi ni Sanga anaweka ndani nafasi kwa Coastal Union, sentimita chache kule imekataa ile kusini. Haya, Maabadi anaichopu, Maabadi beja kwenda nje kule. Maabadi tizama, ilinyanyuliwa hivi akapita nayo mlinda mlango akajitokeza, lakini vipimo vikawa vimekataa. Ilikuwa ni miongoni mwa mabao mazuri kweli kweli, Maabadi Maulid kweli bado anayo. Machela anaweka ndani kule, ina rebound moja katanyaka vizuri kabisa kule ile ball. Maseke Junior atapiga nani? Makambo Junior piga kwenda nje. Tizama hiyo hapo. Hey. Ilipita kwa spidi kali kweli kweli. Willy Ball Maseke. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika kwenye ufikie tu namna hiyo. Na dakika 45 za lala salama, karibu sana, ambazo ni za lala salama. Dosha kabisa kule Ali Msangi anaambaye analeta mchuzi juu, 1 2 3, anaweka ndani Barasa kichwa kule, yes, Fabrice Ngow, Fabrice Ngow, bao la mapema. Aya aya aya, Fabrice Ngow anawafungia bao la mapema kipindi cha pili Namungo FC. Kocha Juma Mgunda, mili haijachanganya aga aga namna hiyo, akiamsha hoi hoi na nderemo kwa mashabiki wa Namungo FC. Anapita nayo kule Cyprian Kipenye, Kipenye penyeza pasi nzuri, nafasi nyingine tena kwa Namungo kule, atolewa kwenye rene, anaingiza ndani kule, nafasi nyingine Wangoi, Wangoi anaweka ndani kule, lakini kwenda nje kule. Kiswanya kaiweka vizuri kwa Gabriel Rogers, vipi nafasi nyingine, nafasi kwa mpira umepita bila kupingwa. Ukisikia mtu amepita bila kupingwa ndio hii. Gabriel Rogers alipiga pasi moja elekezi hivi, hata sisimizi angepita katikati pale penye. Haya, nafasi nyingine tena kwa Coastal, anataka kutengeneza huku, pengine anataka kusawazisha huku, anakwenda kuipitia nafasi nyingine tena kwa Babatiza kule, lakini weka ndani yako kamtabapanya kule, jaribu kuondoa Jacob Masawe anarejea tena kule, Costa anatambaliziwa kule, nafasi nyingine tena kule, Al Nasir vipasi kutokolewa kule, faida kwa Costa. Tizama, alikwenda kuchukua mpira ule maridadi sana kule, Grayson Gwalala akatandika akagonga mtambapanya ile, ikatengenezwa nyingine tena na yeye Grayson Gwalala katandikwa shuti lile na bwana mdogo Bakari Msimu. Hiyo hapo, tizama ni Captain Manyas, lakini alimwekea Al Nasir akileka vipas. Naondoka sasa, tambaliza kule Cyprian, imefika kwa zile yakataa kule mlango ile Maseke. Maseke, tizama, ilipenyezwa pasi nzuri hivi Jacob Masawe, lakini umaridadi wa mlinda mlango wele bole Maseke ukawaweka salama. Nyesho kadi ya njano. Haya, anawekwa ndani huko na nafasi nyingine tena kwa Costa, lakini jichanganya wenyewe kwa wenyewe, ni foul. Juma Mgunda anaingiza watu tena. Tizama hiyo no kwata kuokoa. Juma Mgunda, kocha wa zamani na lakini Biashara United na Mbao FC. Haya, kapita nayo kule, namna kacheza uzuri defender kule, maridadi sana ile.
Habat, lakini haya nafasi nyingine. Nafasi nyingine tena kule. Namna gani Shame tena. Haya nafasi nyingine tena kule, lakini cheza vizuri. Bado Maabadi. Ni goal kick. Benchi la Namungo limeshasimama. Wanaona kama dakika haziendi. Lakini Coastal wenyewe wanaona dakika zinaenda sana. Hiyo hapo Maabadi Maulid talio kule, anatuliza kule Maabadi, anawekewa setiwa kule, kwenda gonga guzo kule, ndosha kabisa kule Swale. Hey. Kadi inatoka ya njano kwa Habat. Ukitizama hiyo hapo iligongwa, akajisetia, akatandika mle mlango, akalicheza ile, lakini nguzo ilimbeba ile. Maabadi aliucheza akamsetia mtu, ilitandikwa fataki moja hivi, lakini isivyo bahati. Na dakika 90 zimekamilika. Dakika 90 zimekamilika kwenye uwanja huu wa Majaliwa hapa Ruangwa mkoani Lindi. Mchezo ambao ulikuwa kuvuta ni kuvute, Mohamed Muya akijaribu kuchukua mawili matatu kwamba huna timu mbaya mchezo wa hii leo. Na hizi ndizo takwimu za full time. Mashuti ambayo amelenga lango ni 2-1, lakini mashuti ambayo hajalenga ni 2-6. Za full time Namungo 1, Coastal Union 0.